Biblia inasema amani ya moyo iamue ndani yako. Manake yule binti uliyempenda, yule kijana uliyempenda, olewa naye kwa sababu yule ndo chaguo lako. Mzazi akikwambia kwamba usiolewe pale, muulize, wewe aliyekuleta hapa ni nani? Bwana asifiwe. Maana wazazi wengine wana tamaa. Yaani ana maisha duni, sawa? Anatamani mwanae aolewe na mtu ambaye ni tajiri. Wakati upendo hauchagui. Yule uliyempenda mkiendana sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu lazima awabariki. Kama ni magari mtanunua, kama ni majumba mtanunua, kama ni fedha mtakuwa nazo. Haleluya. Msiwe na tamaa. Yaani usiwasikilize sana wazazi. Kile ulichokipata koma nacho hicho hicho. Yaani huyo huyo uliyempenda, huyo huyo. Kwa sababu hata mama yako na baba yako, mama alimpenda baba na baba akampenda mama, hakuna aliyewaingilia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo wazazi wenye tamaa ambao wanahitaji mafanikio wasiotafuta, hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wewe kama uliumbwa utakufa bila baiskeli ambaye ni cha kutumaini sina.
Amen.
Rizika na kile cha kutumaini sina mpaka unakufa huna. Rizika na ile hali uliyokuwa nayo. Amen. Yaani usije ukategemea kwamba mwanangu niliyemzaa ataniletea Noah hapa au Prado, mpaka unakufa. Yaani unamweka mtoto kwenye mateso. Mtoto atakusikiliza kwamba ni baba ni mama, ataenda pale, kumbe lile ni jamaa ambalo wamempeleka lilikuwa linahitaji tu limtumie yule binti, halafu liachane naye, nalo halimpendi. Muda sio mrefu fimbo, muda sio mrefu, kila siku ni vilio, mama aje anteseka haki kugira anteka ati wora nini sasa, sio wachagulie, ni lawama. Ni lawama. Tayari unaanza kulea wajukuu. Maana yule binti hatavumilia, hata stahimili, atarudi na atajikuta anaendelea connection na yule ambaye walikuwa wanapendana. Jina, kwa sababu huku kuna mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu anarudi. Turizike na kile tulicho nacho. Turizike na hali tuliyokuwa nayo. Kama Mungu atatubariki kwa namna ya utafutaji. Mungu habariki yule ambaye amekaa. Mungu amesema nitabariki kazi za mikono yenu. Kile unachokifanya Mungu anakubariki. Kile ambacho ukifanye Mungu hawezi akakubariki. Amen. Kwa hiyo utajiri, fedha, mali, dhahabu yote ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Yote ni mali ya Mungu. Unapoendelea kutafuta utakuwa na gari, utakuwa na nyumba, utakula unachokitaka. Bwana asifiwe. Leo hii ndoa zimekuwa na mifurukuko kwa sababu moja, wanawake asilimia mingi mna tamaa. Umeenda huko umekuta labda yule mume wako ni tajiri, ameenda ametoka huku amekuja na nyama, unaenda hodi karibu, umekuta ngoma inafurumia ile harufu. Wewe unatoka kule unaone nawe halichumazi. Yani ufite yenu mukorogo rupwiru mukabikonone nawe umaliki. Iwiki halihera inyama itagiye muziko laba bandi none nawe halichumaze. Kataa hiyo roho. Kataa hiyo roho. Yule mwanamke na yule mwanaume aliyekuoa ni wa thamani. Yule mwanaume ni wa thamani sana kwenye maisha yako, kwa sababu kuna wakati wa ukimya, kuna wakati wa majaribu, kuna wakati ambapo Mungu anakupitisha katika dhiki. Wakati Ayubu anapita kwenye dhiki, ilifikia hatua mke wake akasema, wewe sio mkamilifu. Sasa wewe mali zako zimeisha, watoto wamekufa, wewe unapigwa majipu, unajikuna na yani ni kama kisu ikigaye ikikonga alichohuruza umubiri. Lakini kwa kuwa Ayubu alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu, alisema wewe usiwe kama wale wanawake wapumbavu. Unataka tupatwe na mazuri tu, tusipatwe na mabaya. Kwa hiyo wewe mama na wewe baba, Na mke wako kama ulimpenda ni mwembamba, ni huyo huyo baba. Si ulimpenda hadi ukaweka ndani. Kama ni mwembamba rizika naye. Yaani wewe kama ulikosea wakati wa kumweka ndani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama ulimpenda mke wako ni mnene, umeona tayari amekuwa bonge, sasa rizika. Unatamani mwembamba, rizika na yule mnene. Haleluya. Unazungusha mdogo. Rizika na mke wako huyo huyo kama ni mnene, rizika naye kwa sababu ulimpenda. Inawezekana ulimuoa bado ni mwembamba afu ameridhika, sasa maisha yamestawi. Maisha yamestawi. Hebu uliyekuwa naye jirani yako, hebu mguse muone kama anasinzia, mwambie hilo pepo likuondoke. Mwangalie kama anasinzia. Haleluya. Kama anasinzia mwambie hiyo pepo likuondoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amesemaje? Amesema limeshatoweka. Wote wako macho. Haleluya. Kwa hiyo ninawasihi kwamba Yesu yuko njiani anarudi. Kila mmoja atengeneze maisha yake, kila mmoja awe ni msiri, kila mmoja amwamini aliyekuwa naye. Amen. Huyo uliyekuwa naye ndio Mungu alikupa. Acha tamaa. Ndio huyo huyo. Hakuna mwingine. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu hatengui.